Hujambo na karibu sana katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya afya hapa Nsambo Healthcare. Jina langu ni Loveness Almasi na hiki ni kipindi cha Kona ya Afya. Kama ilivyo ada, niko na Dr. Boaz Mkumbo, mganga mfawidhi Nsambo Healthcare. Karibu sana Dokta.
Asante sana.
Dr. Boaz Mkumbo ni mganga mfawidhi Nsambo Healthcare, lakini pia ni mwandishi wa vitabu mbalimbali, ikiwa ni kitabu cha sayansi ya mapishi pamoja na kitabu cha sayansi ya homoni na ugumba. Vitabu hivi vimekuwa msaada mkubwa sana kwa watu ambao wanasumbuliwa na magonjwa ya lishe, lakini pia hata magonjwa ya uzazi. Ikiwa bado hujapata nakala yako, basi jitahidi kupata nakala mojawapo kati ya hizi, au unaweza ukazipata zote kwa ajili ya afya yako na familia yako. Dr. Boaz, hawajambo Nsambo Healthcare?
Ndio. Tunashukuru, tunaendelea na heka heka za kila siku.
Ndiyo, naomba nikupe shukurani za watazamaji wetu na wafuatiliaji wetu. Kwa ufupi, wanafurahia na wanapendezwa na kile unachokifanya, hususan kueneza elimu ya afya kupitia mitandao ya kijamii.
Nashukuru sana. Ndio.
Kwa kweli wanashukuru sana. Nisiwe mchoyo, naomba nifikishe hizi kama zilivyotumwa.
Mimi pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati sana kwa wale ambao wanaamini maneno yangu yanayotoka kwenye kinywa changu hata kabla hawajaniona.
Ndiyo.
Na mimi nitafurahi sana yeyote ambaye anatazama video hii endapo akiamini maneno yangu na akayatekeleza kwa vitendo, atafanana na watu wengi ambao huwa wanakuja kwangu kuja kunipa asante badala ya kuja kunilalamikia magonjwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Siku moja mgonjwa mmoja alifungua mlango wa chumba changu alipokuwa anakuja kumleta ndugu yake ambaye anasumbuliwa na maradhi. Kabla hata hatujasalimiana, alionyesha tabasamu ambalo lilinifurahisha sana. Baada ya muda mazungumzo akaniambia, unajua tabasamu hili daktari, kabla hata sijazungumza linamaanisha nini? Daktari, umenisaidia. Nimepungua kilo 40 kwa kufuata mafundisho yako
Bila kuonana na wewe.
bila kuonana na mimi. Leo nimemleta ndugu yangu hapa. Huyu amegoma kufuata mafundisho yako, amesema kwamba mpaka akuone. Kwa hiyo sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba tunagusa maisha ya wengi, kwa sababu mimi siwezi kuwahudumia wote wanaoumwa endapo wakija kliniki kwangu.
Ndiyo.
Watabanana, watakosa pa kukaa, watakosa pa kupumulia, mwisho wa siku watakanyaga kanyagana. Kwa ili kuzuia hayo yote, tunaamua kutoa hii elimu bure.
Ndiyo.
Kwa hiyo yeyote ambaye ananisikiliza anatakiwa kuamini ya kwamba elimu hii ikitekelezwa kwa vitendo ni tiba.
Sawa sawa kabisa. Basi na mimi nikupe hongera zangu. Hizi sasa ni za kwangu. Hongera.
Asante sana.
Mfuatiliaji wetu, ikiwa ni mara yako ya kwanza kutazama video hii, zipo video mbalimbali kama alivyoeleza Dr. Boaz kwamba tuna video nyingi na anatoa mafunzo mengi sana kuhusiana na afya na lishe bora katika mitandao ya kijamii. Tuna akaunti yetu ya Instagram Nsambo Healthcare na Sayansi ya Mapishi, lakini pia ikiwa ni mara yako ya kwanza kutazama video hii, usisahau kusubscribe na kubonyeza hiyo alama ya kengele ili upate mafunzo mengi zaidi, uiokoe afya yako pamoja na familia yako. Sasa Dr. Boaz, leo natamani tuzungumzie magonjwa ya mishipa ya damu, magonjwa ya moyo pamoja na shinikizo la damu kwa mgonjwa wa kisukari.
Ndio.
Sijajua magonjwa haya yana combination vipi kwa mgonjwa wa kisukari, maana utasikia oh, mimi mgonjwa wa kisukari mara ana hili ana hili, lakini leo natamani tupate elimu zaidi ili na wenzetu pia wafuatiliaji waweze kujiunga pamoja nasi na waelimike zaidi.
Ndio. Ndio.
Kwanza kabisa Dr. Boaz, naomba tuambie kwa ufupi ugonjwa wa kisukari maana yake nini kwa ufupi, ili mtazamaji wetu aweze kupata uelewa kwanza.
Ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa wa kuwa na kiasi kikubwa cha sukari katika damu kuliko inavyotakiwa kawaida.
Ndio.
Yaani ni ugonjwa wa sukari nyingi kwenye damu. Yes, kwa hiyo watu wengi hawana uelewa ya kwamba ugonjwa huu ni ugonjwa ambao haujitokezi kama malaria inavyojitokeza ndani ya siku 7.
Ndio.
Hapana, ni ugonjwa ambao unajisuka kwa miaka mingi. Inachukua miaka 5 mpaka 10 ugonjwa wa kisukari kuja. Kwa hiyo kwa kifupi, Ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa wa mwili kushindwa kutumia sukari kama chanzo cha nishati ya mwili.
Ndio.
Matokeo yake sukari inakuwa nyingi katika damu kuliko ambavyo inashauriwa kiafya. Na hali hii hujitengeneza taratibu taratibu kwenye mwili, huchukua takriban miaka 5 mpaka 10. Huo ndo ugonjwa wa kisukari.
Hebu tuambie nini sasa maana ya shinikizo la damu, magonjwa ya moyo na magonjwa ya mishipa ya damu?
Kiujumla kwamba mfumo wa mzunguko wa damu unaundwa na vitu vikuu viwili. Kitu cha kwanza ni mishipa ya damu na kitu cha pili ni moyo. Kwa hiyo moyo ndio husukuma damu. Na hiyo damu inayosukumwa na moyo hupita katika mishipa mbalimbali ili iweze kusambaa kwenda sehemu mbalimbali za mwili wa binadamu. Sasa magonjwa yoyote yanayoleta hitilafu au hitilafu inapotokea sehemu yoyote katika mfumo wa mzunguko wa damu, hitilafu ikitokea kwenye moyo, hitilafu ikitokea kwenye mishipa ya damu, hitilafu hii inaweza kuathiri mwenendo wa mfumo mzima wa mzunguko wa damu. Kwa mfano, hitilafu imetokea kwenye moyo, moyo ukawa unadunda mbio mbio. Hitilafu imetokea kwenye mishipa ya damu, damu ikawa haipiti kwa uhuru, ikawa inapita kwa presha kubwa. Tafsiri yake ni kwamba tunapokupima kwa kutumia kipimo ambacho kinaitwa BP machine au sphygmomanometer machine. Ni mashine ambayo inapima namna damu inavyosafiri katika mishipa ya damu. Endapo kipimo hiki kikisoma kuanzia presha ya juu 100/60 ikienda mpaka 139/89, hapo tunasema presha yako iko kawaida. Kwa hiyo tukisema ya kwamba presha yako inacheza kati ya 100/60, ikipanda sana isivuke 139/89, hapo ndo tunasema damu yako inatiririka katika mishipa katika mgandamizo mzuri. Sisi tunaelewana hapo.
Ndio.
Lakini endapo pressure ikiwa inasoma zaidi ya hicho kiwango, yani ikawa inasoma zaidi ya 140/90, tunaanza kusema wewe umeanza kupatwa na tatizo la shinikizo la juu la damu. Hasa shinikizo la juu la damu huwa na lenyewe lina grade, lina hatua za awali, hatua za kati na mbaya zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo sasa na kuna watu wengine unaweza kukuta kwamba ana pressure kubwa ambayo inatakiwa aanze dawa, lakini hajitambui kwa sababu huwa hapimi afya yake mara kwa mara. Na matokeo yake ndio maana unaambiwa kwamba ugonjwa wa shinikizo la damu unaweza kuwa unatembea nao bila kujua.
Ndio.
Ni muuaji wa kimya kimya, ni silent killer. Ndio.
Katika hapo ugonjwa wa shinikizo la damu, kuna shinikizo la damu la juu na shinikizo la damu la chini.
Ndio. Ndio.
Sasa tofauti yake hapo ni ipi?
Tofauti ni kwamba kama damu yako inachuruzika katika mgandamizo mkubwa, yani katika pressure kubwa. Hebu chukua mfano pipe ya kumwagilia, pipe yenye mdomo mdogo, kwa mfano wale wanaoosha gari. Ile pipe wanaotumia ina matundu madogo madogo, kwa hiyo maji ndio maana yanatoka kwa pressure kubwa. Umenielewa?
Ndio.
Lakini tundu linapokuwa kubwa, labda mfano unamwagilia bustani alafu umeshika ule mpira, kwa sababu ule mpira una mdomo mkubwa, kwa hiyo maji yatapita kwa pressure ndogo, hatakuwa yanaruka sawa na vile vimatundu vidogo vidogo ya pipe ya kuoshea gari.
Ndio.
Sasa ile pipe ya kuoshea gari kwa sababu ina matundu madogo madogo, ndio maana maji yanapita kwa pressure kubwa. Kwa tunaposema pressure kubwa ni mtiririko wa kasi ya ajabu wa damu katika mishipa yako ya damu. Na tunaposema huyu ana pressure ndogo, maana yake damu inatiririka taratibu sana.
Ndio.
Sasa damu ikiwa inatiririka taratibu inaweza kuathiri kiasi cha damu kinachofika sehemu ambayo inatakiwa.
Nakumbuka damu inabeba chakula, damu inabeba oksijeni, kwa hiyo damu inabeba mahitaji mengi.
Mm.
Kwa hiyo yale mahitaji yasipofika kwenye ubongo, yale mahitaji yasipofika katika viungo mbalimbali vya mwili, tutaleta hitilafu katika mwili wako.
Mm.
Hivyo hivyo na pressure inapokuwa kubwa sana inaweza ikasababisha kupasua mishipa ya damu.
Mm.
Hizo athari hutokea kwa sababu pressure ni kubwa mno. Umenielewa? Kwa hiyo kiufupi tu tunataka kusema huyu ana pressure kubwa au pressure ya kupanda, huyu ana pressure ya kushuka.
Ndio. Mm.
Huwa tunaangalia kupitia kipimo kile kinaitwa BP machine au sphygmomanometer machine.
Ndio.
Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba tunachukua ile mashine ya kupimia pressure, tunaiweka hapa kwenye mkono, tunapima.
Mm.
Endapo jibu likisoma zaidi ya 140/90, tunasema wewe una shinikizo la juu la damu, yani pressure imezidi kawaida.
Mm.
Na endapo wewe tukikupima pressure yako ikawa chini ya 100/60, ikawa chini ya hapo, tunasema wewe una pressure ya kushuka. Mfano labda pressure yako inasoma 80/40.
Mm.
Kwa hiyo hapo uko hatarini kuweza kupata shock. Yani maana yake kwamba moyo wako uko hatarini kutokizi mahitaji ya damu katika sehemu mbalimbali. Na hiyo ndo tunatafsiri kwamba una pressure ya kushuka.
Kinachofanya mzunguko wa damu usikidhi mahitaji muhimu ni kitu gani?
Ni hivi, kwa sababu pressure ya kushuka inaweza ikatokea kwa sababu labda moyo haudundi inavyotakiwa.
Mm.
Kwa sababu moyo ukiwa haudundi inavyotakiwa, moyo unatakiwa udunde kwa wastani mara 70. Na tunakadiria kwamba yani mapigo ya moyo wa binadamu yadunde mara 60 mpaka mara 100, isizidi pale, lakini kwa wastani iwe mara 70.
Mm.
Kwa sasa tukichukua mfano labda moyo wa binadamu kisayansi, kila unapodunda mara moja moyo wako huwa unasukuma damu mili 80.
Mm.
Ina maana moyo ukidunda mara 70, moyo wako huwa umesambaza damu takribani mili 5600, yani lita 5.6.
Ndio.
Sasa moyo unapodunda labda mara 40, hautaweza kusukuma damu ambayo inakizi mahitaji ya mwili. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba damu haitafika sehemu ambayo imekusudiwa.
Mm.
Lakini pia pressure inapokuwa kubwa sana, unaweza kuathiri au kupasua mishipa ya damu ambayo inapeleka damu katika sehemu ambayo inahusika.
Mm.
Matokeo yake damu haitafika kule. Matokeo yake pia ule mpasuko wa mishipa ya damu, damu itavia na kuathiri sehemu husika pale mishipa ya damu ilipopasuka.
Sawa sawa kabisa.
Ndio.
Sasa tumeshazungumzia kuhusu shinikizo la damu.
Ndio.
Tuambie sasa maana ya magonjwa ya moyo.
Tunaposema magonjwa ya moyo, tunaashiria pia kwamba ni magonjwa ambayo yanaathiri moyo wenyewe. Kwa mfano, mtu anapopatwa na shambulio la moyo kwa sababu ule mshipa mkubwa wa moyo umeziba. Hapa nina moyo. Ngoja tuwaonyeshe. Huu hapa ni moyo.
Ndio.
Moyo unasukuma damu kwenda sehemu mbalimbali za mwili. Moyo unasukuma damu.
Mm.
Lakini moyo wenyewe unahitaji na wenyewe damu.
Ndio.
Umeona, unahitaji na wenyewe chakula.
Mm.
Sasa kuna mishipa mikubwa ya moyo ambayo inaitwa coronary artery ambayo unasambaza damu katika huu moyo, mshipa kama hii.
Mm. Ndio.
Sasa mishipa hii mikubwa ya damu endapo ikitokea imeziba, huo tunasema hayo ni maradhi ya moyo.
Mm.
Maana moyo umepata hitilafu.
Mm.
Ndio maana wanapoweka stenti, yani wanapopanua ule mshipa wa damu ili damu iweze kupita vizuri, maana yake hapo we unaumwa maradhi ya moyo.
Mm. Ndio.
Lakini pia maradhi mengine ya moyo, huku kwenye moyo huwa kuna vyumba. Tuna vyumba vinne vya moyo.
Mm.
Kuna vyumba vya upande wa kulia na vyumba vya upande wa kushoto. Kwa mfano labda ile njia ya kusafirisha damu, ikiwa mishipa yako ya damu haifunguki vizuri, Yaani mishipa yako ya damu ikawa inafunguka katika kipenyo kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo moyo unakuwa unatumia nguvu kubwa kusukuma damu. Sasa hapa nazungumzia kwa wale ambao unakuta ana shinikizo la juu la damu, lakini bado anakana kwamba mimi sitaki kukubali na shinikizo la damu la juu.
Ndio. Mm. Mm.
Lakini kila anapopimwa anaambiwa mbona una shinikizo la juu la damu?
Ndio.
Lakini bado anakana ile hali. Sasa kukaa na shinikizo la juu la damu kwa muda mrefu husababisha vyumba vya moyo kupanuka
Mm. Bila kufanya matibabu yani.
bila kufanya matibabu.
Mm.
Ni sawa na wewe uchukue nguo ambayo inakufiti vizuri, kile kinachokubana kubana. Mnavihitaji vile vitopu, umevaa kinguo cha kubana kile.
Topu.
Kitopu cha kubana kile cha kuvutika.
Iwe, Mm.
Halafu ukampa mtu mnene akakivaa kile kitopu chako cha kuvutika. Kwa hiyo ukija kukivaa wewe kitapwaya, haitatoshea.
Mm. Mm, haitatoshea tena.
Kwa hiyo maradhi ya moyo inatokea kwamba moyo unapanuka. Moyo kupanuka, vyumba vyake vinakuwa vyembamba, yani inakuwa tepetepe. Kwa hiyo moyo hauwezi kukaza vizuri na kusukuma damu vizuri ikaisha yote kwenye moyo.
Mm. Ndio.
Umeelewa? Ndio maana sasa unakuta mtu moyo uliyepanuka, tunaita dilated cardiomyopathy.
Mm.
Moyo ukipanuka, matokeo yake moyo unakuwa unashindwa kusukuma damu yote itoke.
Mm.
Matokeo yake kuna baadhi ya damu ambayo inataka kuingia kwenye moyo inashindwa kuingia. Ndio maana unakuta mtu anakohoa sana, anavimba miguu, anakosa pumzi.
Mm.
Hiyo inaashiria moyo wake umepanuka.
Ndio.
Umeona? Kuna maradhi ya moyo kupanuka pia, hata HIV, hepatitis B, kisukari chenyewe husababisha moyo kupanuka. Hayo ni maradhi ya moyo.
Mm.
Lakini pia kuna valvu. Kuna valvu. Hizi valvu ambazo kuna valvu zinazoruhusu damu itoke isirudi, na kuna valvu ambazo hizi valvu zinasaidia utendaji wa moyo. Sasa mfano valvu inatakiwa ifunguke na kufunga.
Na kufunga.
Sasa valve ikawa inafunguka alafu tunaita mitral valve regurgitation, mitral valve stenosis, imezuia kabisa damu isipite. Kwa hiyo magonjwa ya valve za moyo, hayo ni maradhi ya moyo.
Mm.
Lakini pia kuna maradhi ya moyo, moyo unatakiwa utengeneze umeme.
Ndio.
Kwa hiyo mtu anaweza akawa na maradhi ya moyo kwa sababu umeme hautengenezwi vizuri. Mfano moyo unatakiwa udunde hivi, alafu mimi nikasikiliza moyo wako au unabapala hivyo, kwa mfano atrial fibrillation. Kwa hiyo kuna maradhi ya moyo yanayosababishwa na umeme hautengenezwi inavyotakiwa.
Ndio.
Lakini pia kuna kitu kinaitwa vyumba vya moyo vinanenepa kupita kawaida.
Mm.
Hivyo pia huenda kuathiri utendaji kazi wa moyo. Kwa hayo yote ni maradhi ya moyo.
Ndio. Mm. Na yapo mengi kweli kweli.
Yapo mengi kweli kweli.
Bila shaka kipindi kijacho lazima tukazie hapo.
Kama utataka tuandae kipindi juu ya maradhi ya moyo tu.
Haina shida dokta.
Yes.
Sasa tukirudi kwenye mada, hebu tumalizie pia maana ya magonjwa ya mishipa ya damu.
Tunaposema magonjwa ya mishipa ya damu, yapo mengi.
Ndio.
Hata mishipa ya damu kutofunguka vizuri.
Mm.
Kawaida damu, mishipa ya damu inapokuwa haina damu, mshipa unakuwa umekolapsi. Yaani umesinyaa, yani umekolapsi. Ni sana wewe unavokuwa una mipira, ile mipira ya kumwagilia bustani.
Mm.
Sasa unapokuwa ile pampu haujaiwasha ili ianze kusukuma maji yapite, ule mpira umekuwa umelala, umesinyaa.
Mm. Sinyaa.
Sasa mpira kama umesinyaa halafu ukawasha ile pampu, mpira ule unajaa maji, unaonyesha maji yanapita kwenye ule mpira.
Mpira.
Sisi tunaelewana hadi hapo?
Ndio.
Kwa hiyo moja ya kitu ambacho huwa kinasababisha shinikizo la juu la damu ni magonjwa ya mishipa ya damu kutokufunguka vizuri. Kwa kitaalamu tunasema peripheral vascular resistance, yani au tunasema vasoconstriction.
Mm.
Vasoconstriction, vaso kwa maana kwamba ni mishipa ya damu, alafu constriction ni kusinyaa.
Kwa hiyo mishipa ya damu inakuwa imefanya nini?
Imesinyaa.
Imesinyaa, haijafunguka vizuri, haijaachia vizuri, kipenyo kiwe kikubwa, damu iweze kuchuruzika katika pressure nzuri. Kwa hiyo huo ni ugonjwa. Tatizo jingine ni mishipa ya damu. Kwa mfano, ushai kumuona mtu anavimba mguu mmoja, baada ya kuvimba mguu mmoja anaanza kutoka malengelenge malengelenge. Tuna wagonjwa wengi tu ambao damu ambayo inatoka kwenye miguu haiwezi kurudi kwenda kwenye moyo kwa sababu valve zina changamoto au mishipa ya damu ina changamoto. Umeona? Sasa wanaambiwa wafunge kitu ambacho kinafanya damu isiwe inabaki pale, au anapokaa miguu aielekezee hivi juu ili damu isitwame kule chini irudi kule inakotakiwa. Hayo yanasababishwa na maradhi ya moyo, na maradhi ya mishipa ya damu. Kwa hiyo maradhi ya mishipa ya damu pia inaweza ikatokea donge au damu imeganda kwenye mishipa ya damu, tunaita deep vein thrombosis, DVT. Hiyo pia inaweza ikasababisha hilo hali ya maradhi ya mishipa ya damu. Maradhi ya mishipa ya damu yako mengi kama ilivyo maradhi ya moyo. Ndio.
Sasa daktari, kati ya magonjwa hayo yote matatu, yani shinikizo la damu, magonjwa ya moyo na magonjwa ya mishipa ya damu, kipi kinaanza?
Ndio. Tuseme hivi vitu tuseme ya kwamba vina mwingiliano. Vina mwingiliano. Na labda kwenye vyanzo vinaweza vikatofautiana. Lakini mtu anaweza akawa na maradhi ya shinikizo la juu la damu, alafu maradhi hayo yamesababisha maradhi ya moyo. Yes, kwa mfano labda wewe una ugonjwa fulani. Huu ugonjwa umeathiri, umechakaza miundombinu ya mishipa ya damu. Hebu chukua mfano. Wewe una barabara hizi barabara za rami za mtaa. Unajua hizi barabara za rami za mtaa hairuhusiwi yale makontena makubwa kupitisha mzigo.
Ndio.
Kwa sababu zile barabara hazijatengenezwa kwa uimara huo wa kuhimili.
wa kuhimili mizigo mizito.
Lazima unapotaka kupita na kontena kubwa utoe nini? Taarifa, uruhusiwe, kibali maalum.
Taarifa.
Kwa sababu unaharibu hizo njia.
Ndio.
Sasa endapo ikitokea mishipa yako ya damu, ile njia ya kupitia damu imeathirika, Ile athari kwa kitaalamu sisi tunasema endothelium injury, ambao hii kujeruhika kwa kuta za mishipa ya damu kunaweza kufanya kuta za mishipa ya damu zisifanye kazi vizuri. Tunasema endothelium inflammation. Inflammation itasababisha endothelium dysfunction, yani endothelium isifanye kazi inavyotakiwa. Hivyo matokeo yake mishipa yako ya damu haitaweza kuwa ina mwitikio mzuri pale damu inapoanza kuchuruzika. Inatakiwa tu damu inapofika kwenye mishipa ya damu, mishipa ya damu inafunguka vizuri kuruhusu damu ichuruzike vizuri.
Ndio.
Sasa huyu mtu analiugonjwa au ana msongo wa sumu kwenye mwili wake ambao umeathiri kuta za mishipa ya damu. Mishipa ya damu haifunguki vizuri. Sasa pressure inaanza kufanya nini? Kupanda. Kwa sababu moyo unapoona mbona damu inapita kwa tabu, natakiwa niifikishe kwenye ubongo. Mbona damu inapita kwa tabu, moyo unaongeza msukumo ili kuhakikisha kwamba damu inafika sehemu iliyokusudiwa.
Ndio.
Umenielewa? Ni saa mfano, nikupe mfano mzuri mwingine. Mfano mtu alikuwa labda yuko kwenye pikipiki au yuko kwenye harakati zake tu za maisha. Ghafla akapata ajali, damu ikavia kwenye ubongo. Sasa damu ikivia kwenye ubongo, kumbuka hili fuvu ni kama bakuli la chuma, halipanuki. Kwa hiyo inapotokea damu imevia kwenye ubongo, ina maana kwamba lile donge la damu ililovia kwenye ubongo ni kama vile linachukua nafasi kwenye lile bakuli. Kwa hiyo ina maana kwamba litaanza kukandamiza ubongo. Kwa pressure inakuwa kubwa huku kwenye ubongo. Pressure ikiwa kubwa kwenye ubongo, kwa hiyo moyo ukitaka kupeleka damu Kwenda kwenye ubongo, huku kuna presha kubwa kuliko iliyoko huku.
Mm.
Kwa hiyo moyo utashindwa kuifikisha damu. Matokeo yake nini? Moyo utajifaragua kadiri iwezekanavyo kuhakikisha damu inapenya inaenda kwenye ubongo.
Mm.
Matokeo yake pressure inaweza kafika mpaka 200.
Mm.
Kwa unashangaa mtu anakuja amepata ajali ya kichwa, alafu pressure inasoma 200 na unajiuliza ni nini?
Mm.
Ni kwa sababu moyo unahangaika kuifikisha damu wapi?
Kwenye ubongo.
Kwenye ubongo. Umenielewa? Kwa hiyo moyo unapokuwa unahangaika kufanya kusukuma damu kupitia miundombinu iliyoharibika, ndo matokeo yake sasa moyo wako unapanuka, moyo wako vyumba vyake vinaongezeka, moyo wako unaanza kudunda kwa papala, valvu zinashindwa kuruhusu damu ipite vizuri na yani ile kufunguka na kufunga vizuri.
Ndio. Ndio.
Kumbe maradhi ya mishipa ya damu yanaweza kusababisha maradhi ya moyo.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo mambo ndio yako hivyo.
Kwa hiyo sasa, kwa maana hiyo hakuna chanzo specific kwamba kipi kinaanza kati ya magonjwa ya moyo, mishipa ya damu au magonjwa.
Yes, mtu pia anaweza akawa na maradhi ya moyo lakini hana shida kwenye mishipa ya damu.
Mm. Mm.
Kwa mfano labda mtu ana HIV, alafu ule ugonjwa wa HIV umetafuna valve za moyo.
Mm. Ndio.
Ugonjwa wa HIV umepanua moyo. Kuna kitu kinaitwa HIV dilated cardiomyopathy.
Mm.
Ni kupanuka kwa moyo kunaweza kusababishwa na HIV. Lakini labda kuna mtu ni mnywaji wa pombe kupindukia.
Mm.
Pombe imepanua moyo, alcoholic induced dilated cardiomyopathy.
Mm.
Moyo unatanuka kwa sababu ya unywaji wa pombe kupindukia. Mtu ana hepatitis B.
Ndio.
Umeona?
Mm.
Kumbe mtu anaweza akapata maradhi ya moyo hata bila kuwa na maradhi ya mishipa ya damu. Ndio.
Unaweza ukachanganyikiwa kidogo.
Yes.
Haya, hebu tukirudi sasa kwenye mada yetu tukizungumzia kisukari sasa, kuhusu jinsi uhusiano kati ya kisukari na magonjwa ya moyo, magonjwa ya shinikizo la damu na magonjwa ya mishipa ya damu.
Ndio.
Naomba leo tuzungumzie kuhusiana na ugonjwa wa kisukari na ugonjwa wa shinikizo la damu.
Ndio.
Uhusiano kati ya ugonjwa wa kisukari na shinikizo la damu upoje?
Kuna watu pia huwa nasikia wanasema ya kwamba pressure na kisukari ni mtu na mdogo wake. Hii ni kauli ambayo wagonjwa wengi wanayo na huwa wanafikiria kwamba basi wewe ukishaambiwa una shinikizo la juu la damu, basi mdogo wake yuko anakuja.
Mm. Mm. Kisukari.
Kwa hiyo kumbe tunakaririshwa ya kwamba tunatakiwa tupokee yote mawili siku unapoambiwa mmojawapo unaye. Kwamba ukiambiwa una kisukari ujue pressure inakuja.
Mm. Mm.
Ukiambiwa una pressure ujue kisukari kinakuja.
Kisukari anakuja.
Ndo tafsiri yake ambayo ipo katika jamii.
Mm.
Lakini haiko hivyo.
Sio kweli.
Sio kweli.
Mm.
Kila mtu huwa ana sababu yake kwa nini amepatwa na shinikizo la juu la damu.
Mm.
Kwa mfano, mtu anaweza kaa anasema mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nina ugonjwa tu wa presha ya juu ya damu, lakini mimi sina ugonjwa wa kisukari.
Mm.
Namshukuru Mungu katika hilo.
Mm.
Kumbe huyu mtu yuko kwenye hatua za awali za ugonjwa wa kisukari, na hicho kitu ambacho ametamkiwa leo ni shamla shamla, ni dalili za mvua, ni mawingu.
Mm. Bila kujua.
Ni sana mvua inapotaka kunyesha, kinachoanza ni nini? Upepo, mawingu, umeelewa, baridi, radi, manyunyu kwa mbali, afu ndo inakuja mvua yenyewe.
Mvua yenyewe.
Sasa ukiambiwa una shinikizo la juu la damu, mtu yeyote ambaye ameambiwa na shinikizo la juu la damu anatakiwa aende hospitalini aombe kufanyiwa uchunguzi wa kina wa ugonjwa wa kisukari, kwa sababu wengi huwa wana kisukari kilichojificha, kilichotanguliza shamla shamla zake.
Mm.
Ni sawa na msafara wa rais, tunatanguliza pikipiki, tunatanguliza matrafiki kupanua njia, msafara wa rais unakuja.
Ndio. Eh.
Sasa hizo ni shamra shamra
Mm. Shamra shamra kwamba ugonjwa wa kisukari unakuja.
unakuja. Kwa hiyo nachotaka tu kukuambia kwamba ugonjwa wa kisukari Ni ugonjwa wa mishipa ya damu.
Mm. Ni ugonjwa wa mishipa ya damu.
Ni ugonjwa wa mishipa ya damu. Nachotaka kukuambia tu kwamba ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa wa mishipa ya damu.
Ndio.
Kwa sababu ni ugonjwa ambao unaathiri mishipa ya damu ya macho.
Kivipi? Ndio, tuambie.
Unapofuka kwa sababu mishipa yako ya damu imeathirika. Ni ugonjwa ambao unaathiri mishipa ya damu ya miguu. Mguu ukipata kidonda hauponi kwa sababu mishipa ya damu imeathirika.
Ndio.
Ni ugonjwa ambao unaathiri mishipa ya damu ya moyo, unapata shambulio la moyo. Ni ugonjwa ambao unaathiri mishipa ya damu ya figo. Figo zinashindwa kufanya kazi vizuri, figo zinaumia, zinasononeka kwa sababu damu haifiki ya kutosha. Ni ugonjwa ambao unaathiri mishipa ya damu ya maumbile ya mwanaume.
Ndio. Ndio.
Mwanaume anakuwa anashindwa kusimamisha vizuri kwa sababu mishipa yote ya damu imeathirika. Kwa hiyo ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa wa uharibifu wa mishipa ya damu. Kiufupi ni ugonjwa wa mishipa ya damu.
Kwa maana hiyo ugonjwa wa kisukari unaathiri moja kwa moja au kwa 100% mishipa ya damu.
Ni ugonjwa wa mishipa ya damu. Athari yake ya kwanza kabisa ni mishipa ya damu.
Sasa kwa mgonjwa ambaye tayari ana kisukari, kwa maana hiyo anakuwa tayari pia ana ugonjwa wa shinikizo la damu.
Ndio. Yes, yani iko hivi, inategemea kisukari kimekimbilia wapi.
Nanichanganya kidogo.
Yes, yani ugonjwa wa kisukari bana una maajabu yake. Inategemea athari wewe mwili wako umeathirika hasa wapi na ugonjwa wa kisukari. Kwa mfano, ugonjwa wa kisukari ukikimbilia kwenye macho unapofuka mapema. Ugonjwa wa kisukari ukikimbilia kwenye mishipa ya damu unaathirika, vidonda haviponi, unaathirika, unapatwa na shambulio la moyo, unaathirika, unapata shinikizo la juu la damu.
Ndio.
Ugonjwa wa kisukari unaweza ukakimbilia kwenye ngozi, ngozi yako ikawa inaharibika kama ngozi ya tembo. Kuna ugonjwa unaitwa atopic dermatitis, pumu ya ngozi, ambayo unaweza ikaendelea ikakithiri zaidi hadi ukapata ugonjwa unaitwa psoriasis. Yote hayo, kumbe wagonjwa wengi wanahangaika na magonjwa ya ngozi, kumbe wana kisukari ndani kinachojitengeneza. Kwa hiyo kisukari inategemea kimekimbilia wapi.
Ndio.
Kisukari kinaweza kukimbilia kwenye ubongo. Wewe leo hii ukawa huna kumbukumbu hata kidogo, ukawa kichaa.
Ndio.
Yes, tuna wagonjwa wengi tu ambao kisukari kimekimbilia kwenye ubongo, hawana kumbukumbu kabisa. Anaamka usiku, anaanza kupanga mabegi, anavaa viatu, anang'ang'ana alale na viatu. Yani inakuwa ni mtu wa kufunga kamba, yani ni tafrani, na ni mtu labda ana miaka hata 50 tu. Inategemea ugonjwa wa kisukari umekimbilia wapi.
Ndio.
Umenielewa? Ndio.
Kwa maana hiyo sasa, tukirudi kwenye upande wa shinikizo la damu. Je, mgonjwa ambaye tayari ana kisukari anaweza akapata shinikizo la damu?
Ndio.
Na anaweza akaonyesha labda dalili zipi zikiashiria kwamba yeye ana shinikizo la damu?
Kwanza, ugonjwa wa shinikizo la damu unaweza ukawa nao hata bila kuwa na dalili zozote. Umenielewa?
Ndio.
Ndio maana nakwambia kuna mtu anaweza kaa na kisukari tayari, lakini anatamkiwa una shinikizo la juu la damu.
Ndio.
Anaupotezea ule ugonjwa wa shinikizo la juu la damu. Anasema mimi daktari najijua nina kisukari, lakini siku hizi nashangaa kuna ka pressure kananyemelea. Anasema kuna ka pressure, wakati pressure iko 200 kwa 110, anakuambia kuna ka pressure.
Anaona ni kitu cha kawaida.
Ni kitu cha kawaida. Lakini tunakutana pia na wagonjwa wengine ambao wanadharau ugonjwa wa kisukari alafu wanautilia maanani ugonjwa wa shinikizo la juu la damu, kwa sababu anawaona watu ambao wamepata ulemavu kwa sababu ya kupatwa na kiharusi.
Ndio.
Kwa hiyo mtu anakuwa mzingativu mzuri sana wa dawa za shinikizo la juu la damu, lakini ugonjwa wa kisukari, yani ni kama vile naweza nikasema anaudhibiti katika mazingira ya uvuguvugu.
Hachukulii serious.
Hakuna mgonjwa yeyote ambaye ana shinikizo la juu la damu huku ana kisukari kilichojificha au kisukari kinachoonekana.
Mm.
Ana uwezo wa kudhibiti ugonjwa wa shinikizo la juu la damu bila kudhibiti kisukari.
Ndio.
Kwa hiyo mimi huwa nashauri ni heri utilie maanani ugonjwa wa kisukari na automatiki utakuwa ni mtumiaji wa dawa chache za shinikizo la juu la damu na maradhi ya moyo, na unaweza hata ukatolewa kwenye dawa endapo ukidhibiti vizuri ugonjwa wa kisukari.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Kwa sababu ugonjwa wa kisukari ni uharibifu wa mishipa ya damu. Nilikuwa nasoma utafiti mmoja ulifanywa na daktari chuo kikuu cha Muhimbili.
Mm.
Huu utafiti ulifanywa kwa kuangalia kiwango cha mwili unavyozalisha sumu ndani, hizo sumu zinazoathiri mwili wa mgonjwa wa kisukari mpaka anapata complication au madhara ya ugonjwa wa kisukari mabaya kama kupofuka, vidonda viponi, figo na kadhalika.
Ndio. Mm.
Sasa utafiti huu alikuwa anaangalia kitu kwa kitaalamu tunaita oxidative stress, yaani msongo wa sumu zinazoathiri viungo vyako vya mwili.
Mm. Ndio.
Umeona, mgonjwa wa kisukari unavyoona mwili unawaka moto, nuru ya macho inapotea, hisia za tendo la ndoa zinakata, ganzi, vidonda viponi.
Mm.
Umeona, hivyo zote huwa ni dalili za mwili kuzongwa na sumu.
Mm.
Kwa sababu mwili ukiwa kwenye mazingira ya sukari nyingi, sumu zinazalishwa nyingi, ni sana kama unapikia kuni.
Ndio. Mm.
Umenielewa?
Mm.
Kwa hiyo masizi yatakuwa ni mengi. Kwa hiyo huu utafiti ulipokuwa unafanyika, wakafanya utafiti wa namna hii, wakachukua sampuli za damu kwa stafu, watu ambao walikuwa hawana ugonjwa wa kisukari, na wakachukua na sampuli ya damu kutoka kwa staff, kutoka kwa wale wagonjwa waliokuwa wanahudhuria diabetic clinic ya Muhimbili.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya kupima kiasi cha sumu kwa kutumia kipimo kinaitwa spectrophotometer mashine, walivyopima wakajikuta kwamba wale waliokuwa na complication kubwa za kisukari kama macho, figo, vidonda viponi, wale watu walikuwa na kiasi kikubwa cha sumu, tunasema oxidative stress.
Mm.
Sasa katika hitimisho, mtafiti akaeleza ya kwamba sababu ilitokana na mwili kuwa katika msongo wa sumu zinazoathiri mishipa ya damu.
Mm.
Na sumu hizi zinatokana na nini? Na kutodhibiti sukari vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba moja ya uhusiano mkubwa kati ya ugonjwa wa kisukari na shinikizo la juu la damu, ugonjwa wa kisukari huzalisha sumu nyingi tunaziita free radicals, reactive oxygen species.
Mm. Mm. Mm.
Haya mabaki ya oxygen huathiri kuta za mishipa ya damu. Kwa kitaalamu hizo kuta huumizwa, tunasema endothelium injury.
Mm.
Baada ya kuta kuumizwa, kuta zile huvimba, tunasema endothelium inflammation.
Mm.
Na baada ya kuvimba, zile kuta hushindwa kufanya kazi yake ipasavyo, tunasema endothelium dysfunction.
Ndio.
Endothelium dysfunction maana yake zile kuta za mishipa ya damu haziwezi kufanya kazi yake inavyotakiwa.
Mm.
Nini kinaathirika baada ya kuta kuathirika, kuvimba na kushindwa kufanya kazi? Kazi gani tunayoizungumzia?
Mm.
Tunayoizungumzia kwamba katika kuta za mishipa ya damu yako zote, mishipa yako yote ya damu kwenye kuta, huwa tunatengeneza kitu kinaitwa nitric oxide.
Mm.
Nitric oxide.
Oxide.
Nitric oxide ni vasodilator. Nitric oxide ni kipanua mishipa ya damu.
Mm.
Kwa kinapanua mishipa ya damu.
Ya damu.
Kwa kitu pekee ambacho, yani ina maana automatic, yani damu ikishafika hapa automatic hizi kuta za mishipa ya damu huzalisha nitric oxide.
Ndio.
Hizo nitric oxide ndo hiyo kemikali inayozalishwa ndo inayofanya mishipa ya damu itanuke vizuri, damu ichuruzike kwa pressure inayotakiwa.
Mm.
Sasa mishipa yako ya damu ikiathirika, hautaweza kutengeneza nitric oxide.
Oxide.
Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba ugonjwa wa kisukari unazalisha sumu nyingi.
Mm.
Sumu hizi huathiri mishipa ya damu kwa kuumiza kuta za mishipa ya damu.
Mm.
Matokeo yake mishipa ya damu hushindwa kutengeneza kitu tunakiita nitric oxide ambacho ni vasodilator.
Ndio.
Kwa hiyo kiufupi ni kwamba ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa ambao unaathiri kuta nyingi, karibia kuta zote za mishipa ya damu.
Mm.
Unaweza ukawekewa kifaa kwenye moyo, lakini ukashangaa huko chini kidonda hakiponi.
Mm. Mm.
Ukashangaa macho yamepofuka, figo zimekufa. Sasa ni nini? Ni ugonjwa wa mishipa ya damu.
Ya damu.
Na narudia tena, ugonjwa wa shinikizo la juu la damu, asilimia kubwa watu wengi wanao, ila hawana dalili zozote. Lakini kama ukianza kuonyesha dalili, dalili hizi zinaweza zikaashiria una matatizo ya moyo, mishipa ya damu, na unatakiwa uchunguzi wa kina. Dalili mfano moyo kwenda mbio.
Mm.
Moyo unapoenda mbio, hiyo ni dalili mojawapo yaweza kuwa una maradhi ya moyo na mishipa ya damu.
Ndio.
Dalili nyingine ni mwili kuchoka. Mwili unakuwa unachoka. Hizo ni dalili mojawapo ya maradhi ya moyo. Dalili nyingine, kichwa kuuma, na yani kichwa chako kinakuwa kinauma sana kwa sababu damu haifiki ya kutosha. Hiyo ni dalili ya maradhi ya moyo na mishipa ya damu.
Mm.
Kutafuta hewa, yani wewe huwezi ukakaa kwenye daladala na watu wengi.
Mm.
Umeona eh?
Mm.
Yes, kwa hiyo ukikaa kwenye daladala na watu wengi unashangaa kwamba wewe unakuwa unakosa pumzi.
Mm.
Wewe ukikaa tu sehemu unasukuma kadirisha, ukitaka kukata tiketi unaangalia tiketi ya dirishani. Yaani mtu aking'ang'ania dirishani wakati ulikuwa umekata tiketi ya dirishani, mnagombana.
Mm.
Hizo ni dalili za maradhi ya moyo.
Ndio.
Kitu kingine ni moyo kulipuka pu pu. Ushawahi kumsikia mama, usipigize mlango, watu tuna pressure hapa.
Eh.
Umeona eh?
Eh.
Hizo ni dalili moja hapo ya kwamba una maradhi ya moyo na mishipa damu. Kukosa usingizi.
Ndio.
Kukosa usingizi kabisa. Hizo ni dalili pia za maradhi ya moyo na mishipa ya damu. Hizo ni dalili, zipo nyingi sana, ila hizo ni baadhi ya dalili ambazo zinaashiria kwamba una maradhi ya moyo na mishipa ya damu.
Ndio. Mm. Ukijumuisha hizo dalili, je, kuna makundi maalum ya watu ambao wana nafasi kubwa zaidi ya kuugua hayo magonjwa?
Kwa nyakati za sasa za kiutandawazi, magonjwa ya shinikizo la juu la damu, magonjwa ya mishipa ya damu na moyo, magonjwa ya kisukari kwa sasa ni magonjwa ambayo nikwambie tu na inasikitisha sana, si magonjwa ya utu uzima tena. Sasa hivi nakwambia kwa miaka 10 ijayo jamii itakuwa inaumwa na nguvu kazi ya taifa letu inaenda kupotea, kwa sababu watu wengi wanapatwa na ugonjwa wa kisukari katika wastani wa miaka kuanzia 35.
Mm.
Yaani unajua kisukari kipo, kisukari kile kinachotokea utotoni ambacho mtoto anapatwa na kisukari kwa sababu ya maisha ya lishe na mtindo wa maisha ya mama.
Ndio.
Umeona, yanasababisha mtoto kupatwa na ugonjwa wa kisukari kwa sababu ya maisha ya mama.
Mm.
Umeelewa? Lakini kuna ule ugonjwa wa kisukari unaotokea kwamba we umezaliwa ukiwa mzima, hauna ugonjwa wa kisukari, ila baada ya kuja hapa duniani utandawazi wa vyakula ukawa umekutia kiburi cha afya njema, matokeo yake unapatwa na kisukari.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo tunaita kisukari cha ukubwani. Kwa mara nyingi kisukari cha ukubwani sasa hivi watu wengi wanagundulika kuanzia miaka 35.
Mm. Ndio.
Yaani nakwambia wagonjwa wengi sana ni vijana wako chini ya umri wa miaka 40.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kusema tu kwamba maradhi haya sasa yanaenda kuwa ni maradhi ambayo hayana tabaka. Yes.
Si kama tulivyozoea tena zamani, mtu miaka 60 huko 70 ndo anaumwa, lakini sasa hivi imekuwa tofauti.
Tofauti kabisa. Ndo maana mimi wanasema na nitaendelea kusema siku zote, ukimwona mgonjwa yuko hapa Nsambo Healthcare, sawa, na yeyote ukimwona amepatwa na hii video yangu anaitazama, ana umri mdogo, ujue ana magonjwa ya utu uzima.
Na Ndio.
Kwa sababu magonjwa ya vijana yanatibiwa kwa wepesi. Kwa nini wewe uhangaike?
Ndio.
Ukienda kwa daktari unakuwa na gazeti refu kueleza historia ya ugonjwa wako ambao hauponi kila daktari unayeenda.
Ndio.
That's mean una magonjwa ya utu uzima katika umri mdogo.
Unanichekesha unavyosema magonjwa ya utu uzima.
Ni magonjwa ya utu uzima, magonjwa ya uchakavu. Unajua watu wengi hatuna tabia ya kuishi kwa kuzingatia lishe bora. Moja ya kitu ambacho mimi nimekuwa nakipigania siku zote, kwamba wewe Loveness katika umri wako uanze kupata utambuzi namna gani sahihi ya kula na namna gani ya kuilea familia yako. Tutavunja ule mnyororo wa maradhi ya lishe. Sasa watu wengi bado hatuna hiyo hulka.
Ndio.
Tunapatwa na hulka pale ambapo tayari tushapigwa na kisukari, tayari tushapigwa na shinikizo la juu la damu, tayari unaambiwa una maradhi ya moyo.
Ndio.
Kuna dada mmoja aliambiwa ya kwamba una maradhi ya moyo, na aligundulika na maradhi ya moyo alipokuwa na ujauzito. Akaambiwa unatakiwa kufanyiwa upasuaji haraka sana baada tu ya kujifungua. Sasa ile kuambiwa kupasuliwa moyo,
Lazima uogope.
akaanza kutafuta namna gani nyingine anaweza akaishi na maisha ya hapa na pale, kubadilisha ili aepuke upasuaji wa moyo. Sasa unaona kwamba mpaka mtu atamkiwe mabaya.
Ndio.
Kwa hiyo kiburi cha afya njema na kukosa watu ambao tunatakiwa kuwaelimisha, watu ambao wako gizani waweze kuwa na mtindo huu wa kubagua vyakula, sio kila kitu unaweka katika mwili. Kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba tutahakikisha kwamba watu wengi wanakula kiafya ili kuweza kujikinga na maradhi ya lishe.
Lakini daktari, umesema kwamba sasa hivi watu hakuna tabaka maalum la watu kuugua magonjwa ya lishe kama huo hicho kisukari pamoja na magonjwa ya shinikizo la damu na magonjwa ya mishipa. Lakini ni mambo gani hasa yanayosababisha mpaka sasa hivi hakuna tena tabaka kwamba hawa wazee wataumwa kisukari, wataumwa shinikizo la damu, hawa vijana wataumwa magonjwa ambayo yanatibika kwa wepesi? Ni mambo gani au ni sababu zipi hasa zinazofanya mpaka kumekuwa na mabadiliko namna hii?
Cha kwanza kabisa, naweza nikasema kwamba binadamu hajawahi kubadilika.
Kwa nini?
Yaani binadamu ni yule yule wa enzi na enzi. Yaani genetically, kimuundo wa kibiolojia, binadamu hajawahi kubadilika. Ni yule yule miaka ya enzi na enzi.
Ndio.
Ambacho binadamu amebadilishiwa. Kwa nini tumekuwa na chimbuko kubwa la maradhi ya lishe hata kwa vijana ambao wako chini ya umri wa miaka 35? Si ajabu kuambiwa ana shinikizo la juu la damu, ana maradhi ya moyo, ana maradhi ya kisukari, ana upungufu wa nguvu za kiume na maradhi kadha wa kadha ya lishe. Mara nyingi yanasababishwa na aina ya vyakula tunavyokula na mtindo wa maisha.
Ndio.
Ndio maana umekuwa ukisikia pia watu wengi wanasema ugonjwa wa shinikizo la juu uko kwenye ukoo, ugonjwa wa mifupa uko kwenye ukoo, ugonjwa wa kansa ya tezi dume uko kwenye ukoo. Mama yangu alifariki na kansa ya titi, mama mdogo nani nani, shangazi kansa ya titi. Kwa hiyo wanahusianisha ni kitu ambacho kiko kwenye ukoo. Je, ni stahiki yenu? Sio kweli.
Ndio.
Binadamu kibiolojia katika family level huwa tunahusiana. Yaani kwa mfano mimi na mdogo wangu tulioshare baba na mama. Umenielewa? Mimi na baba nimepatikana baada ya share ya watu wawili, mama na baba wameshare chromosome 23 23, nikapatikana mimi Boaz. Sasa kama baba alikuwa na kisukari, Uhatari wa mimi kupata kisukari ni mkubwa kwa sababu amenipa vinasaba, genetics.
Ndio.
Mimi ni nusu yake.
Mm.
Umeelewa? Sasa zaidi ukikuta baba alifariki na kisukari, mama alifariki na kisukari, baba alifariki na kansa, huyu na kansa. Halafu na wewe ukaishi katika mfumo ule ule wa maisha ambao ni hatarishi kuibua ugonjwa wa kansa.
Ndio.
Sasa utasemaje umerithi? Ndo maana kisayansi kuna kitu kinaitwa epigenetics. Epigenetics ni uhusiano kati ya mazingira ya nje, vitu vya nje na vinasaba vyako binadamu. Kwamba namna gani pombe inaweza ikawa translated, ikatafsirika tofauti kwenye mwili wako ikaibua magonjwa. Namna gani sigara inaweza ikatafsirika vibaya kwenye mwili wako ikaibua maradhi. Namna gani soda, namna gani vyakula vilivyokaangwa, namna gani vyakula vibaya vyenye sukari nyingi. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba unapokula vyakula, unapokunywa vinywaji, sio tu kwamba unaingiza sijui hizo vitamins sijui nani nani, unaingiza huo pia ni ujumbe unaoenda kutafsirika kwenye mwili wako.
Ndio.
Kwa hiyo sasa unaweza ukazielekeza genes zako, au unaweza kuelekeza vinasaba vyako vikabehave vizuri, vikawa na tabia njema, au vika misbehave ukaibua magonjwa ya lishe.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo kumbe maradhi yanatokana na namna gani wewe unavyoutunza mwili wako.
Mm.
Umeelewa? Yaani unakuta mtu mwingine anapenda gari yake kuliko mwili wake. Kitambi hicho, lakini gari yake anaifuta vumbi.
Mm.
Sasa ni vipi tena? Gari yake anazingatia service, ile tag ameiweka pale. Mtu akitoa ile tag iliyoko hapa inaonyesha kilomita iko wapi.
Mm.
Yaani yuko makini. Vipi? Mimi natumia oil original kuweka kwenye gari yangu. Yaani you care the engine of your car kuliko mwili wako. Kwa hiyo hapa ndo changamoto ilipo. Kwa hiyo binadamu wengi hawana ule umakini wa kuzingatia afya, na wanafikiria kwamba baba alikuwa na kitambi na sisi wote kuwa na kitambi ni kawaida.
Mm.
Sio sio hivyo.
Kawaida.
Kinachotokea, wote mtakuwa na kitambi kwa sababu mmerisishana mfumo wa maisha.
Ndio.
Kwa hiyo kinachotuathiri kitu cha kwanza ni malezi. Malezi, jinsi gani tunavyowalea watoto. Ndio maana mimi ninachokipigania hapa, namna gani wewe naweza nikakubadilisha ukabadilisha malezi ya familia yako.
Ndio.
Usitengeneze kizazi ambacho kinapenda vitu vya sukari. We mtoto mdogo ana miezi 6, hajui sukari.
Mm. Mm.
Maziwa yako ukiyalamba basi maziwa yako siku moja. Kuna mama mmoja aliniambia kwamba mtoto wake alikuwa anakataa maziwa. Alikuwa anakataa maziwa.
Maziwa.
Akasema ngoja na mimi niyaonje, labda ni machungu.
Mm.
Akakuta sio machungu na si matamu sana, yako katikati tu.
Eh. Eh. Mm.
Kwa hiyo maziwa ya mama yako neutral.
Mm.
Sasa mama anapoanza kumtengenezea vitu laini vimiminika baada ya miezi 6, anachokifanya yule mama anafanya nini?
Mm. Mm.
Anaweka sukari.
Anaweka sukari au mwingine anaweka na chumvi.
Anaanza kumtengenezea ulimi mtamu mtoto.
Mm.
Baada ya siku kadhaa utashangaa anatengeneza juisi, anaweka kasukari.
Mm.
Anazidi kumuongezea ulimi mtamu huyu mtoto.
Uraibu.
Uraibu.
Mm.
Kwa hiyo mfikiria mtoto anatengenezewa uraibu wa vitu vitamu toka akiwa mdogo. Sasa je, akishakuwa mkubwa akutane na Dr. Boaz hapa, unafikiria atamuelewa? Anakuambia wewe, tumeacha soda, tumehamia kwenye juisi, na kwenye juisi mnatufuata, acha tufe, kwani wewe utaishi milele?
Sio rahisi.
Unaona, sio yeye, ni malezi.
Mm.
Kwa malezi. Leo hii wewe hapo hata ukiambiwa mtengenezee mgonjwa uji, yuko ICU mahututi,
Hajielewi.
Hajielewi, utaweka sukari.
Apate ladha.
Kwa sababu wewe mwenyewe una uraibu wa sukari. Unaambiwa kisayansi iko hivi, sukari ni madawa mabaya ya kulevya haijapata kutokea,
Mm. Kwa nini?
na haya madawa kuyaacha ni vita. Ndio maana wagonjwa wangu wengi huwa nawapa namba zangu za simu.
Najua kabisa mi nikimuona huyu mtu anaumwa na changamoto iko kwenye uzito na ameshindwa kuacha vyakula kadha wa kadha, huwa najua kabisa huyu hatoboi ndani ya wiki moja, kwa sababu hapo ndo tunapigana mieleka na uraibu.
Mm.
Sugar withdrawal symptom, kichwa kuuma, akiinama hivi kama ubongo unataka kumwagika, mafua, homa kali, kuishiwa nguvu, presha kushuka.
Mm.
Hiyo mikiki mikiki yote inaashiria umeupokonya mwili kitu ambacho umekizoea, una kitu ambacho kimekuathiri.
Ndio.
Na kibaya zaidi, uraibu wa sukari ni mbaya. Mbali na kwamba sukari imekufinyanga umbo, imekuharibu, hata ukijiangalia kwenye kioo unasema mbona mimi nimeharibika hivi? Imekuharibu usoni huku kote chuduso. Sasa jamani, mbona mimi niko hivi?
Mm.
Imekuletea ndevu, imekuvurugia hormones, imekunyima mtoto, lakini bado ukikaa kwa mbele za watu unaonekana huipendi. Ila ukiwa umejificha unachomoa chocolate kwenye mkoba unakula, unanunua soda unakunywa.
Mm.
Umenielewa? Sio wewe, ni uraibu.
Ndio. Mwili umeshazoea.
Unavyoona watu wenye uraibu wa heroin, cocaine wanaenda kwenye rehab, hivyo hivyo watu wanapokuja kwenye kliniki yetu huwa tunahangaika ndani ya wiki moja kuwaweka kwenye rehabilitation phase.
Mm. Rehab ya kuacha sukari.
Umeelewa sijui?
Ndio.
Watu wanaumwa.
Mm.
Kwa hiyo malezi. Kitu kingine, mazingira.
Mm.
Mazingira.
Kivipi sasa mazingira?
Mazingira, we nenda tu hata kwa rafiki yako kamtembelee leo, watakavyopika pale, wali mwingi, nyama finyango tatu.
Kwani mazingira hayo ni mabaya?
Wali na maharage.
Mm.
Umeelewa?
Mhm.
Wao pale wanatarajia ushibe nini?
Ugali.
Wanatarajia ushibe nini? Wali. Bwana, mazingira.
Ndio.
Anakuambia sasa mazingira niliyoko huku nitakula nini?
Mm.
Haya, wewe umeenda polini kule, wenzako wanasonga ugali mkubwa hivi, dagaa hapo hivi, dagaa mle, ule ushibe. Utafanya nini? Mazingira. Kwa hiyo mazingira yaliyopo tumekuwa tumebadilishwa.
Mm.
Unajua Afrika tulikuwa tunaishi kwa uwindaji, uvuvi na ufugaji.
Ndio.
Unapokuwa muwindaji, mvuvi na mfugaji, chakula chako ni nyama, samaki, kuku na mayai ya ndege pori.
Mm.
Mayai ya kuku kama unafuga. Umeelewa?
Ndio.
Sasa kinachotokea au sijui nini kilitokea, tukaletewa ugali. Umeelewa?
Mm.
Tukaletewa ugali ambao ni mahindi.
Ugali.
Tukaletewa ngano. Jiulize, kwa nini wazungu hawana ugali?
Ni mazingira.
Hawana ugali wazungu, kwa nini? Sisi tulipoletewa mahindi tukashindwa, sasa tutumieje? Hebu ngoja tufinyange hivi. Ukatoka ukapatikana ugali.
Ikapatikana ugali. Eh.
Lakini wazungu wanaweza wakawa wanakulaje mahindi? Wanachukua ile koni, muhindi wanauchemsha, wanachanganya kwenye saladi.
Ndio.
Wanaweka pale, wamekatakata matunda pale, tango, parachichi, apple, anachukua na mahindi ambayo yamechemshwa, anamwagia pale, anakula.
Mm. Ndio.
Yeye ndo anakula mahindi hivyo. Umeelewa?
Mm.
Lakini sisi tunatengeneza nini?
Unga.
Ugali. Sasa piga ile ugali ule mwingi mpaka, kwa hiyo matokeo yake ni kwamba mazingira, unapoenda kwa marafiki, unavoenda kwenye sherehe, unavoenda mazingira.
Mm.
Kwa tunaelimisha sasa watu wabadilike. Kuna mama mmoja ni mchekeshaji, yuko kwenye Instagram akasema, jamani, harusi za sasa hivi imekuwa tabu tabu tabu.
Mm.
Unakuta kwamba imejaa tu matikiti maji, imejaa mananasi, imejaa maepo.
Mm.
Harusi gani hizi siku hizi? Ubwabwa unapewa vibwabwa vidogo, yani matunda matunda tu.
Mm.
Sasa hivi tunafanyishwa diet hata kwenye maharusi. Nashukuru kwamba sasa hivi watu wameanza kuweka hata maparachichi, mananasi, mapapai kwenye harusi.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tutazidi kuelimisha jamii kwamba vyakula hivi kama ugali, wali, ndizi, viazi, mihogo, tambi ni vyakula vya hiari.
Ndio.
Ni vyakula vya hiari.
Vya hiari.
Vyakula vya lazima ni nyama, samaki, kuku, Mayai.
Sawa sawa.
Hivyo ndo vinatakiwa vipewe nafasi kubwa. Ndo maana unapotaka kwenda hotelini, ukifika kwenye hoteli kubwa, unaambiwa unakula chicken served with, unakula beef nyama served with, unakula fish served with.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Sasa ukienda uswahilini kwetu ni kinyume chake. Kwenye nyama ana kijiko, unakadiriwa finyango mbili. Kwenye wali unajichotea.
Ni kweli.
Umeona? Kwa hiyo mazingira.
Mm.
Kitu kingine watu wengi hawajui kula kulingana na nature ya kazi. Nature ya kazi. Yaani wewe unajikuta wewe ni kijana basi umepewa kacheo pale, umekuwa operation manager sehemu.
Mm. Mm.
Sasa wewe unadhani sasa hela kwa sababu zimekutembelea, badala ya pesa zikulindie afya zinaanza kukubomolea afya. Inapofika muda wa kula, vyakula unavyokula havifanani na nature ya kazi yako. Hivi wewe kweli unaamka na chapati tatu na supu na soda, unaingia kwenye kiyoyozi, unaanza kufanya kazi zako hapa.
Mm.
Ikifika tena mchana unaagiza ubwabwa, maharage na samaki pale, halafu na soda au na kajuisi.
Mm.
Jioni utapiga chips na kajuisi. Miezi 6 tu wanaona kakitambi kameanza kutoka.
Mm.
Umeanza sasa na wewe kukatanguliza kakitambi. Na wewe sasa ambavyo hauna elimu unaambiwa, mwanangu sasa hivi wewe manager afya imekubali.
Mm.
Kumbe ndani unaoza.
Mm.
You know, maradhi ya lishe ni kama vile chuma kinavooza na kutu.
Na kutu.
Unaanza kupata kutu taratibu taratibu, mwisho wa siku chafya haziishi.
Ndio. Mm.
Mwisho wa siku magoti, mgongo haulali, hii. Unaweza kufikiria hapa ofisini wameniloga kacheo kangu nini?
Kumbe umejiloga mwenyewe.
Kwenye kula. Kwa hiyo ninachotaka kusema watu hatuli kulingana na nature ya kazi. Huo ulaji inatakiwa mtu ale anayebeba magunia hivi, kuli wa magunia, ale mtu anayepalilia ekari moja ndani ya siku 3, ale mtu anayetengeneza matuta.
Mm. Ndio. Mm.
Wewe ndo unakula vile. Kwa hatuli kulingana na nature ya kazi zetu. Alafu watu wengi hatuli kulingana na historia ya ukoo wetu. Wewe ukiangalia kwenye ukoo wenu unajua kabisa baba anaumwa nini, mama anaumwa nini, kaka anaumwa nini, shangazi anaumwa nini.
Mm. Mm.
Kwa ukisha analyze hivyo vitu, jiulize hivi vitu, huu ni ugonjwa wa lishe au wa kuambukiza? Wa lishe, wa kuambukiza.
Mm.
Utajikuta ni ugonjwa wa lifestyle na lishe.
Ndio.
Huu ugonjwa unasababishwa na nini? Mwisho wa siku unafikia kwenye hitimisho, wewe unatakiwa kulaje, kuishi vipi?
Mm.
Kwa watu wengi huwa hatuishi kujiuliza maswali hayo, tunaenda enda tu.
Ndio. Mm.
Alafu kitu kingine, sisi watu tuna tabia moja, tuna tabia ya kupotezea mambo. Mimi kila siku nitaendelea kushauri.
Mm.
Elimu ya sayansi kimu ilikuwa ni ya muhimu sana. Umenielewa?
Ndio.
Elimu ya sayansi kimu ni ya muhimu sana.
Unaweza ukatukumbusha kwa ufupi?
Elimu ya sayansi kimu, kwa mfano, mimi bibi yangu, mimi nimekulia Usukumani.
Mm.
Sehemu moja inaitwa Geita huko ndani ndani, Kasamwa, Bung'wango huko.
Bung'wangoko.
Bung'wango huko.
Mm.
Sasa bibi yangu alikuwa aliniona nilivyokuwa mtoto mdogo kabisa, nimeanza kuwa na hulka za Kisukuma.
Mm. Mm.
Sisemi Wasukuma wote wako hivyo, lakini Msukuma mwanaume ndo anatakiwa kuheshimiwa.
Mm. Mm.
Yaani wewe hata dada una miaka 50, ukimkuta mdogo wako ambaye ana miaka 20, mkisalimiana naye akwambia mwago huku, unatakiwa upige magoti mpaka chini.
Mm.
Umenielewa?
Mm.
Mimi kama nina miaka 30 alafu wewe una miaka 60, sawa, umeniletea maji ya kunywa, unatakiwa upige goti mpaka chini.
Mm.
Umenitengea chakula, unatakiwa upige goti mpaka chini.
Ni mila.
Ni mila, mwanaume anatakiwa kuwa respected despite wewe una umri gani. Mila ya Kisukuma hizo. Sasa bibi yangu aliniona kabisa nimeanza na mimi sasa wale wadogo zangu, eti wale wadogo zangu, wale marafiki zangu, mimi nikianza kuchambua dagaa na pika wanakuja kunicheka. Unanuka moshi.
He, unachambua dagaa.
Mm.
He, unapika, unaosha vyombo.
Mm.
Mwanaume, ulinkema wewe. Yaani wewe ni mwanamke, unaosha vyombo.
Mm.
Yaani unaanza yale maneno. Sasa yale maneno yalikuwa yananivunja morali.
Mm.
Nasema akiniambia bibi kuosha vyombo nanuna. Akiniambia bibi kupika ninanuna, ninachukia.
Mm.
Kwa nini ananiambia nifanye kazi za kike mimi?
Mm.
Kazi za kiume zizipo za kwenda shamba kuchunga.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Sasa yale malezi nilichapwa sana. Kwa mwisho wa siku bibi akanifundisha kuweza kumudu kazi zote za kike na za kiume.
Ndio. Na za kiume.
Naosha vyombo, napika, na katakata vichwa vya dagaa, nafanya kila kitu.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Natwanga mchele, napata, napepeta, nafanya kila kitu nafanya.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Sasa hiyo hali inakujengea, imenijengea nini? Uwezo wa kutengeneza hata hiki kinachoitwa sayansi ya mapishi.
Ndio.
Sayansi ya Kuna baba mmoja mke wake aligoma kumwandalia chakula cha sayansi ya mapishi.
Ya mapishi.
Akamwambia mimi siwezi kupika pika mamboga mboga. Akamwambia mamboga mboga, hebu kaa pembeni sasa.
Mm.
Akaingia jikoni yeye mwenyewe. Amejiandalia chakula mpaka amepona.
Mm.
Ambia dokta, mimi kitambi hakipo, kilo 40 chini.
Ndio.
Pressure haipo tena. Daktari wangu wa moyo amenitoa kwenye hayo maradhi yote.
Mm.
Daktari, ni kushukuru kwa namna gani? Mke wangu aliniambia hawezi kupika mamboga mboga, nikaingia jikoni. Sasa watu wengi kinachowaponza mpaka wanapatwa na magonjwa katika umri mdogo ni kuona kupika ni kero.
Ndio.
Kujiandalia chakula nyumbani ni kero.
Pamoja na uvivu.
Kwa hiyo anaona vyakula kwa sababu hela zipo, anaweza kununua tu vyakula.
Mm.
Ngoja leo nikupe story moja ili tumalize kipindi.
Mm.
Leo bana nimeenda sehemu.
Mm.
Nasikia mbona huyu ananicheleweshea supu? Ngoja nikatafute kasupu hapo. Nilipofika pale naagiza supu. Bahati mbaya nikaingia chops kule mapishi yanakoendelea.
Mm.
Fulani vipi? Poa mwanangu vipi? Poa, naomba supu. Nikaletewa pale supu ya samaki.
Mm.
Sasa nilivyokuwa pale, unajua kilichonishangaza nini? Cha kwanza niliona nyama zinatokota kwenye sufuria. Alafu zile nyama yani nikiziona kabisa ni steak tupu, hazina mafuta, ila mafuta yamejaa. Nyama zinatokota mle, umeelewa?
Mm.
Akachukua vitunguu, nyama zinatokota maana yake zimekauka kabisa, zimekuwa kama zile nyama za pilau.
Mm.
Sasa nyama ili inafanywa nyama iwe tamu eti kwa mafuta ya kunyongeza ya alizeti.
Ndio.
Sio nyama tamu ya mafuta yake inatokota.
Yenye mafuta yake. Mm.
Akaja akaongeza vitunguu. Mimi naangalia tu pembeni nikasema sijui ni rekodi, hapana.
Mm.
Nikaja ngoja nitulie kwanza.
Mm.
Akaweka vitunguu pale, nikashangaa baadaye akatia nyanya. Nikasema hili ndo sontojo hili tunakulaga. Umeona hapo?
Mm.
Hapo inatengenezwa pumu.
Mm.
Inatengenezwa pressure hapo.
Mm.
Inatengenezwa upungufu wa nguvu za kihisia. Inatengenezwa ugumba, kansa hapo.
Mm.
Si unanielewa?
Ndio.
Hivyo. Afu nilipopiga pembeni nikashangaa kuna sufuria la ubwabwa. Si unajua wale wanapika ubwabwa wa kukaanga ule.
Mm.
Wametanguliza mafuta akaweka ubwabwa juu. Alafu kuna unga juu.
Unga.
Unga kitu chepesi kama poda juu ya mchele. Nikapiga jicho nikasema nini hiki? Chumvi mbona nyingi hivi? Umeona?
Eh.
Sio amila hii.
Sasa ilikuwa nini?
Sio amila.
Eh.
Sio amila. Nikasema haki ya Mungu, Mungu.
Eh.
Nikasema nikatoka jiko, nikatoka jiko nikasema hii supu sasa.
Ulikula sasa?
Nikanywa tu kidogo hapo, nikala nyama zangu mchuzi, nikaondoka. Nikasema haya ndo madhara ya kusema wewe ni wakula tu magengeni,
Mm. Mm. Kula migahawani.
migahawani.
Mm.
Umenielewa? Of course, ila tunatakiwa tuwe selective. Kwa hiyo sisi tunashauri kama ina kubidi wewe kula mtaani iwe mara chache chache.
Mm.
Ndio.
Asilimia kubwa, tengeneza ratiba yako vizuri, kula chakula ambacho unakiandaa mwenyewe. Kwa hiyo Science Kimu ni kwamba tujifunze vitu. Kwa mfano mimi siwezi switch hapa, switch hii hapo mimi ikaharibika nikashindwa kuitengeneza. Naitengeneza mwenyewe, sio lazima niite fundi. Najua basics za umeme. Kwa hiyo watu wengi wafundishwe elimu ya lishe toka madarasa ya chini mpaka chuo kikuu, haijalishi unasoma kozi gani.
Ndio.
Tutaweza kujikinga na maradhi ya lishe.
Asante sana Dr. Aisee. So na mimi umenifungua pia, nikienda migawani niwe selective, maana haya kusema nipo kazini niko busy, unajikuta unajimwagilia mwili pumu, mashinikizo ya damu, magonjwa ya moyo na kadhalika.
Yes. Nachombeza hapa, watu wengi wa maofisini wanaumwa balaa. Watu wengi wa maofisini wanaumwa balaa. Yaani hao unakuta anafanya kazi ghorofa ya 3, ya 4, lete chakula, lete chakula, lete chakula. Yaani hivyo akifika nyumbani tena anapitia chipsi hivyo, wanaumwa mno.
Ndio.
Kama anabisha waniambie. Na yeyote ambaye ananisikiliza hapa, ambaye anaumwa haponi, nina uhakika na wewe hapo ulipo ni mtu wa kula magengeni maisha yako yote.
Na tuandikie kwenye comment, anaumwa haponi, anahisi anaumwa nini? Natamani tumalizie kipindi kijacho, Dokta.
Na anakulaga wapi?
Utuandikie hapo kwenye comment unakulaga wapi na hiko usichopona ni kitu gani? Dokta, nashukuru sana.
Ndiyo, asante.
Nashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi leo. Bila shaka tutaendelea tena siku nyingine.
Asante sana.
Jamani, usichoke. Huu ni mwanzo, hii ni sehemu ya kwanza. Hakikisha haupitwi na sehemu ya pili ya kipindi chetu kinachohusiana na ugonjwa wa kisukari na magonjwa ya shinikizo la damu, magonjwa ya mishipa ya damu pamoja na magonjwa ya moyo. Jina langu ni Loveness Almasi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza hiyo alama ya kengele ili uwe wa kwanza tutakapoweka kipindi sehemu ya pili, uwe wa kwanza kupata kipindi chetu. Karibuni sana.